Tutawasikia viongozi, lakini kwenye simu hapa tunaye mmoja wa viongozi wetu wakubwa sana wa serikali, Mheshimiwa Kassim Majaliwa. Tunaye Mheshimiwa Kassim Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tumsikilize, atupe upako, show iendelee. Mko tayari? Mheshimiwa Waziri Mkuu, karibu sana, vijana wanakusikiliza Dodoma kutoka Chinangali Park.
Dodoma oye! Serengeti Music Festival Tanzania oye! Dancers, DJs, performers Tanzania oye! Hakika Watanzania tukiongozwa na wasanii wa fani zote leo mmetisha sana, jipigeni makofi. Tunabadilisha mwaka mmoja Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, wasanii mmemuunga mkono kwa mikono yote miwili, jipigeni makofi. Ndugu zangu, hili tamasha ni kubwa sana ukilinganisha na matamasha mengine duniani. Huko duniani wanapoadhimisha au wanaposhirikisha wasanii wao wanapata idadi ndogo sana, tena kwa wiki nzima, lakini sisi kwa siku mbili tu, dancers, DJs, performers 200 na zaidi ya 50. Jipigeni makofi. Wizara yetu ya Utamaduni, Sanaa na Michezo ambayo imeandaa tamasha hili. Mwaka huu tunajifunza, lakini mwakani litakuwa kubwa zaidi. Kwa hiyo DJ jipange vizuri, jipange vizuri, na wasanii wengine mjipange vizuri, ili mwakani tulifanye kubwa zaidi la mwaka huu. Tunazungumza na nyie, lakini pia nina salamu zenu nyingi sana kutoka kwa mama yetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan oye! Ndugu Katibu Mkuu na viongozi wote ambao mnasimamia tamasha hilo na wasanii wote nchini, endeleeni kujua kwamba serikali inawaunga mkono na tukio hilo. Serikali inalifahamu na tutaendelea kulilinda na kuliendeleza. Wasanii wengi zaidi ili sekta hiyo iweze kuleta manufaa kwa yeyote akishiriki.
Nashukuru sana, tunashukuru sana.
Kwa hiyo tunawatakia kila la heri usiku huu, endeleeni kuonyesha vipawa vyenu, na wizara yetu iko hapo hapo, katibu mkuu yupo, atatupa mrejesho namna mlivyofanikiwa, lakini atatupa taarifa ya changamoto ambazo zinajitokeza kwenye hii, ili mwakani, mwaka 2023 tufanye tamasha kubwa zaidi kuliko la mwaka huu.
Asante. Oye, asante sana mheshimiwa, tunakushukuru sana.